Maxwel Omondi ni mvumbuzi ambaye licha ya kukosa nafasi ya kuendelea na masomo yake baada ya kumaliza kidato cha nne, amebuni mashine ya kutengeneza matofali ya kujengea katika kaunti ya Siaya. Gatete Njoroge anamwangazia kwenye makala ya wiki hii ya Akilimali ambayo ilikwenda hewani hapo jana.
Shughuli ya ujenzi katika eneo la Yala, kaunti ya Siaya. Mafundi hapa wakitumia matofali geita yanayotengezwa kwa kutumia mashine iliyobuniwa na Maxwel Omondi. Mashine hii iliyowekwa katika duka la Helen Oluoch, mmoja wa wateja wa Omondi, ilichukua muda wa miezi 3 kutengeza na kufanyiwa marekebisho kabla ya kuwa imara kabisa.
This is the machine area.
Kulingana na Omondi, mashine hii imetengezwa kwa kutumia vyuma, mabomba, nyororo ya pikipiki, mota, miongoni mwa vifaa vingine, na hutumia stima kwa shughuli yake.
It's a 10 block making machine, fully automated and hydraulic powered. If all the materials are on the ground, it takes me 3 months to pull it up from ground up to the point where now we do the first test run.
Shughuli nzima huanza kwa kuchanganya mchanga, changarawe, simiti na maji katika mashine hii ndogo kwa dakika kadhaa. Kisha mchanganyiko huo unawekwa kwenye mashine hii iliyo na mfanyikazi anayehakikisha kiwango kimefikia kile kinachohitajika. Upande mwingine kukiwa na mfanyikazi mwingine anayetumia vidude hivi vinavyotumika kuendesha mashine. Hapa anahakikisha mchanganyiko umeshikana ipasavyo kabla ya kugandamiza pamoja na kukatakata na kupata vipande 10 kwa kila dakika. Mashine hii ikiwa na uwezo wa kutengeza kati ya matofali geita 500 hadi 1000 kila siku. Helen Oluoch aliyenufaika na mashine hii akitaka serikali kuwekeza katika ufundi huu kama njia ya kuwapa motisha vijana walio na vipaji.
If we can have these machines in every sub-counties, we would have vijanas working, because right now he has given us something. We have employed about 7 people here who are doing casual works. They put food on the table for their families.
Kufikia sasa Omondi ametengeneza mashine 5 na anataraji kuwa miaka ijayo atakuwa na uwezo wa kutengeneza mashine zaidi na kubadilisha maisha ya jamii.
They are strong. All they need is just a bit of drying that will go on for about 3 days.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.